Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na Mnandi Junior kwenda kuzungumzia swala zima la Sead Ramovic kufukuzwa ama kuvunjiwa mkataba ndani ya klabu Young Africans, lakini vile vile kumleta kocha mpya ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Bwana Mnandi, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia afya njema. Leo hii tumeamka tena siku ya Jumatano karimu, tuko salama kabisa na upepo wa bahari tunaendelea kupata tukiwa hapa mazingira ya Ndeka Hoteli, hoteli bora kabisa ina huduma zote za kisasa zinazohitajika kupatikana kwa mwanadamu.
Bwana.
Ukifika hapa unazipata vizuri kabisa. Ipo na unguruma hapa.
Bwana, Young Africans kocha Sead Ramovic, wewe ulikuwa unamuita Saidi.
Saidi Selemani.
Ulikuwa unamuita hivyo sio?
Saidi Selemani.
Bwana.
Ile nyimbo ya Sele unaijua? Hizi ndio inaimbwa sasa hizi nyimbo ya Sele. Sele anaheshimiwa.
Bwana.
Sasa hizi anaimbwa Sele.
Anaimba yeye tu sasa hivi.
Sasa hizi Sele tu.
Bwana, Young Africans jana usiku wa manane umeweza kumvunjia mkataba Sead Ramovic na kumtangaza wakati huo kocha mwingine kama walivyofanya kwa Miguel Gamondi, wakamleta Sead Ramovic. Wamemuondoa Sead Ramovic, wamleta kocha mwingine Imdi, wamemleta kunako klabu ya Young Africans. Bwana, swali hili unalizungumziaje?
Binafsi nilishai kuzungumza toka mapema kwamba shida sio makocha. Shida ni ile management yao ndio yenye shida. Sababu unapozungumzia mti unanyauka kwenye majani kule juu kwenye matawi. Shida kubwa usikague kwenye matawi. Nenda kakague chini ya chimbuko la ule mti. Ndipo utapapata majibu ya ule mti shida yake iko wapi. Lakini ukiangalia kwenye matawi huwezi kupata majibu kwamba ule mti shida yake iko wapi. Nenda kaangalia kwenye shina pale, chimba, angalia kwenye mizizi, utajua mdudu anaotafuna ule mti ni yupi anasababisha kule majani yanyauke. Kwa hiyo saizi shida ni sehemu moja tu. Kote watarukaruka, lakini shida sehemu moja. Na wale ambao wameenda shule, waliosomea Cuba kama sisi, sasa hivi unajua ulimwengu umekuwa kiganjani. Sawa eh? Hauhitaji mpaka ufundishwe miaka mitatu darasani kuelewa. Kwa hiyo saizi watakuwa waelewe kwamba shida ya klabu yao ipo sehemu moja tu, kwa Engineer Hersi na watu wake, basi hakuna sehemu nyingine.
Hamna sehemu nyingine?
Kwani alomwacha huyo Saidi Selemani nani? Eti alomvunjia mkataba Saidi Selemani na alomwajiri Saidi Selemani nani?
Mimi sijui, sio Young Africans uongozi wao. Maana yake hapo nazungumzia uongozi wa klabu Young Africans.
Yeye ndo alomleta baba yake na yeye ndo alomwacha baba yake. Yeye ndo anajua kwamba babake alimleta hapa kwa sababu gani na tayari babake anamuondoa kwa sababu gani. Kwa hiyo wao ndo wanajua kwamba baba amekuja na anaondoka kwa sababu. Kwa hiyo wamuulize engineer, atawaambia babako amekuja na anaondoka sababu nini? Engineer atasema.
Umesikia umemleta Miloud Hamdi, kocha mkuu mpya wa klabu ya Young Africans ambaye ana uraia wa Ufaransa na Algeria.
Katoka klabu gani? Katoka klabu gani?
Klabu haijatajwa, lakini ni kocha ambaye ameingia kunako klabu ya Young Africans, lakini amewahi kuchukua taji la ligi kuu ya Algeria pale akiwa na USM Alger.
2015 16. Piga hesabu mpaka leo miaka mingapi? Mpaka leo miaka mingapi? Huyo kocha hajafanya vizuri. Namba zake manake ni mbovu muda wote huu. Sawa? Kwa hiyo tunasema kocha alochangamka.
Aliyechanga?
Alochangamka. Ukimwangalia usoni hivi kachangamka kwa sababu hana mwili mkubwa, ana mwili wa kawaida. Yaani ni kama kocha mchezaji tu. Muingize uwanjani anaupiga.
Bwana, huyu kocha Yanga kwa nini wanafanya hivi? Yaani wanamuondoa kocha muda huo huo na muda huo wanamuingiza kocha mwingine. Tuliona hilo kwa jambo la waliomfanyia Miguel Gamondi, wakamtimua muda huo huo na muda huo wakamtangaza Sead Ramovic. Na jana tumeona Sead Ramovic anafukuzwa, Miloud Hamdi anatangazwa. Je, hilo jambo liko kiufundi kweli hilo?
Kwani wewe mtu unapoenda baa kunywa, unapooda bwana niletee moja, si utaoda na nyingine baadaye? Ile moja unaonja tu, lakini utakuwa uonje na nyingine ili uweze kulewa. Sasa usipopata nyingine huwezi kulewa. Kwa hiyo lazima upate na nyingine ili uweze kulewa. Kwa hiyo maana saizi ni mule mule tu. Wanaendelea kujishibisha tu vinywaji ili waweze kulewa. Washafeli maisha. Ile kitendo cha kuondolewa kwenye masuala ya kimataifa wao ndio kimewachanganya kabisa.
Wengi wanajiuliza Sead Ramovic amefukuzwa kwa sababu ya Yanga kutokufuzu kwenda hatua ya robo finali
Wenyewe wanakuambia hajafukuzwa, amepata ofa kubwa nchini Morocco, kwa hiyo anaelekea Morocco. Sasa sijui klabu gani hapa kafanya jambo gani zuri mpaka wao walione wamchukue huyo kocha wakamwajiri kwenye klabu yao. Kafanya nini? Kimashindano ya kimataifa kaondolewa. Kwenye ligi mpaka sasa hivi bado yuko nafasi ya pili ile ile aliyoiacha nani? Miguel Gamondi.
au yale uliyosema wewe bwana Mnandi Junior ulisema kwamba ameiaibisha ligi ya Tanzania kusema ni ligi dhaifu, lakini vile vile wengine labda wanasema kitendo cha kutokuipeleka Yanga hatua ya robo finali ndio pengine amefikia haya mambo ambayo tunayoona hivi sasa, amefukuzwa kunako klabu ya Young Africans, maana kuvunja mkataba hapo umefukuzwa.
Naomba unisikize kwa makini. Mashabiki wa Vyama Mkumbe nadhani wamefungwa vitambaa vyeusi mpaka leo hii hawatambui wapi wanapelekwa.
Si umeelewa kwa makini? Hawatambui wapi wanapeleka. Kama Idi Amini alivyowafanyia wale walemavu, akawaambia twendeni huku nikawape malisho bora, akawapakia kwenye lori, akaenda kuwamwaga kwenye mto, baharini, kwenye ziwani, kwenye ziwa akaenda kuwamwaga kutoka Gera. Nadhani nakumbuka alienda kuwamwaga kule. Kwa hiyo binafsi ndio hiki kinachoendelea kwa Vyamba Mkumbo. Wamefungwa vitambaa vyeusi. Wao wanaangalia wanavyoshinda tu. Hawaangalii wanakokwenda wapi. Na unaona sio unashangilia tu umepata lift, nimepata lift. Unapelekwa wapi? Kituo chako ukishafika wenzako wanakupitisha. Oh, nishushe. Dereva anasikia kati na jambo lake. Kwa hiyo sasa wanapelekwa sehemu ambaye sio sahihi. Sasa wanakoelekea ni pabaya, ni pabaya zaidi. Sababu shida kubwa ipo kwa Engineer Hersi. Huyu kocha ambaye ametambulishwa usiku, kocha huyu tayari katambulishwa Singida Black Star. Kwani wewe uko dunia gani? Huyu ni kocha wa Singida Black Star, na leo wenyewe wametoa taarifa kupitia kwa msemaji wao, wanalalamika, wanasema tutaenda kuwashtaki.
Bwana we.
Kocha tumemwajiri na hata kazi hajafanya, leo iweje atambulishwe na wao na kati kocha wetu?
Bwana, ina maana mmenyang'anya na makocha? Ha?
Kipigwa kofi la kushoto lazima umalize na la kulia.
Bwana, hayo mambo ni ya kweli bwana Mnandi, au unawazushia tu?
Kama sijawahi kuzungumza propaganda hata siku hii. Tunapokuwa kwenye vyombo kama hivi vya media kubwa kama Mnyasa Media ambaye inafuatiliwa na watu wengi sasa hivi ulimwenguni, sio Tanzania tu. Sawa, na mimi nafuatiliwa na watu wengi ulimwenguni, sio Tanzania tu. Kwa hiyo siwezi nikakaa kwenye chombo kama hiki, nimeacha majukumu yangu kwenda kuyafanya, nimekuja kwa Mnyasa Media niungurume ili Watanzania wajue na waliokuwa nje ya mipaka ya Tanzania wajue Mnandi Junior leo anasema nini. Nikae hapa nizungumze propaganda, kitakuwa kitu ambaye hakina afya katika mpira wetu wa Tanzania na hakuna afya katika vyombo vya habari.
Kwa hiyo unataka kuniambia kocha huyu Miloud Hamdi ambaye ametangazwa kunako klabu ya Young Africans ni kocha wa Singida Black Stars?
Ni kocha wa Singida Black Stars na yani kama ni mke aliolewa hata kwenye fungate hajamaliza, tayari anaolewa na mume mwingine. Wewe umeona wapi?
Kwa hiyo
Saba tu hujamaliza toka utoke kwenye ndoa. Ndio umeolewa, yani bado kabisa na piko haijatoka. Leo tayari anakuja kutekwa hapo hapo ndani, anaenda kuolewa tena. Wewe umeshawahi kuona hiyo? Isibalai. Hii kuonesha kwamba hawa jamaa wanazalilisha huu mpira. Kila siku tunawaambiaga hawa ndugu zenu wanakataa. Hawa ndugu zenu wanakataa. Hiki kinachoendelea nini hichi?
Sasa
Wamemfukuza Uchebe. Wamejua kabisa Uchebe akibaki pale Simba anaenda kushinda. Sawa, Uchebe kaondoka Kisimba kaenda kushinda. Lakini bado huyo alomleta kabla hajaanza kufanya kazi wanambeba wao. Ili walishai kulifanya wakiwa na Singida ile United ya kwanza kabisa ile. Fei Toto kasajiliwa kutoka Zanzibar, lakini moja kwa moja kasajiliwa na Singida United. Lakini mwisho wa siku kabla ya kuanza ligi Fei Toto kapiga boda kaja kucheza Jangwani. Kwa hiyo ni mwendelezo yani wa kifamilia familia.
Sasa umesema kwamba Singida Black Stars wanalalamika. Hilo ni jambo la kweli wanalalamika?
Wanazuga. Yaani hapo ni kutaka kutuzuga sisi. Sisi tuna akili, tumesomea kubwa. Huwezi kutuzuga sisi wenye upeo uliokaa sawa sawa. Leo hii jiulize wewe msemaji, unatoka kwenye vyombo vya habari unahojiwa asubuhi ya leo, unalalamika kwamba tutawashtaki, utaratibu wa kufanyika ni kitu gani kilichofanyika mpaka wao wamtambulishe. Wewe na maana walomwajiri huwajui? Umezungumza nao walomwajiri? Wewe msemaji, mtoa taarifa ya klabu. Leo unaweza ukakurupuka ukazungumza hivyo, umepigiwa simu unasema kwamba si hatujui. Umemuuliza bosi wako kama hajui? Anawezaje kwenda kutambulishwa kwa Vyamba Mkumbe bosi wako asijue? Yeye mwenyewe kocha anaweza kawa na upeo usio kwa sawa sawa. Mimi nimekuleta kutoka huko, nishakuajiri na nishakutambulisha. Leo nakubali vipi kwenda upande mwingine na kati mimi taarifa sina? Kwa hiyo maana hapo vile kitu kishafanyika, kishazungumzwa na huyo alomleta, kampeleka nyumbani kwake. Kule Zuga tu. Kama alivyokuwa Fei Toto katoka kule karudi huku. Kasajiliwa kule lakini ligi kacheza huku upande mwingine kwa Vyamba Mkumbe. Sasa unashangaa nini? Si mule mule kwa wasituzuge, sisi tunawajua nyinyi. Ndugu muda mrefu. Yaani nyinyi familia muda.
Huyo kocha walimtambulisha Young Africans, je, atadumu pale klabuni mpaka msimu unaisha?
Msimu na kuahidi mpaka sasa washatimuliwa makocha ngapi?
Wawili tayari.
Tayari wawili. Msimu ndo kwanza hii mechi ya 16 hii. Walocheza ya leo wakicheza 17. Tayari makocha wawili hawamo. Na kuahidi hizi mechi 10 na ngapi zilizobaki? 14. Si ndio? Sibaki 14 kumaliza ligi. Hizi mechi 14 kuna makocha wengine wawili. Huyu ataondoka na watakuja wengine wawili.
Wakati wa dabi au?
Kabla ya dabi. Dabi iko mbali sana mpaka mwezi wa 3. Huyu mwenyewe inawezekana dabi asiwahi.
Acha masiala bwana wewe.
Huyu alochangamka. Huyu kocha alochangamka kama mchuzi uliotiwa ndimu. Huyu inawezekana dabi asiione.
Lakini wamemtambulisha kwa heshima kubwa kwamba ni kocha mkubwa.
Kocha anatambulishwa saa 8 za usiku, mtu anaachwa saa 8 za usiku. Wewe umeona wapi ndoa unavunja saa 8 usiku, unaoa saa 8 usiku?
Wewe unasema kwamba kocha aliyechangamka.
Hiyo ndoa bwana, huo si mwajala huo. Huo si mwajala huo, ndoa hiyo. Huo mwajala huo. Watu kabla hawajaamka, taarifa hiyo kumbutua mtu usiku wa manane na mtu kaajiriwa usiku wa manane, huo si uhuni huo? Taasisi kubwa kama hii ya Vyamba Mkumbe inaendeshwa kiuni.
Mnandi, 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 Mnandi. Kweli Mnandi bwana hayo?
Hii mwanangu, mimi nakwambiaje? Umesikia? Kwa jinsi inavyoongozwa hii timu ya Vyamba Mkumbe. Kama mimi ndo timu yangu. Saizi nishafika pale na lile gorofa nishati ya nyundo. Wallahi nakwambia Kama mimi hapa nishafika na ile gorofa nishatia nyundo saizi iko chini ile.
Kwa nini?
Sasa wakija pale asubuhi watashangaa wanakaa ofisi gani kufanya yao.
Lakini sio wamemleta kocha mwingine ili aisaidie klabu ya Young Africans kufanya vizuri.
Huwezi kumleta kocha usiku huo huo. Research umefanya muda gani kugundua kwamba huyu kocha ana viwango kwa kuja kufundisha timu yenu? Saa 8 usiku, saa 9 usiku unatambulisha mwingine. Research umemfanyia muda gani? Kama sio uhuni unaoendelea kwenye ile klabu. Afu leo hii mwenyekiti huyo huyo eti anaenda kupewa dhamana kubwa barani Afrika. Juzi nadhani tumetoka kuzungumza kwenye chombo hiki hiki. Nilizungumza huyu hatoshi au sikuzungumza?
Ulisema hilo.
Bwana niambie Mnyasa Media. Nimesema sijasema?
Ulisema.
Sijasema kama huyu hatoshi.
Lakini wao wanaona anatosha.
Sio wao. Sema kuna mtu ameona anatosha. Wao kina nani walomchagua?
Si viongozi wa Yanga wote wamemunga mkono, baraza lao limemunga mkono.
Sasa viongozi wa Yanga ndio viongozi wa nini wa Afrika.
Baraza la wadhamini linamunga mkono Engineer Hersi.
Linamuunga mkono nani?
Na wanachama Young Africans wanamunga mkono.
Umemsikia Jerry Mulo? Msemaji wao wa zamani kwenye utawala wa Manji, Jerry Mulo, umemsikia alichokiongea asubuhi ya leo?
Amesemaje?
Anamwambia msemaji mwenzake.
Ahmed Ally.
Sawa, msemaji mwenzake kwenye klabu yake sio Ahmed Ally, Ally Kamwe.
Ally Kamwe.
Yeye saizi mkuu wa wilaya huko. Yuko kwenye serikali huko anatumikia taifa la Tanzania. Sawa, amemwambia aache huu. Yeye bado mtoto mdogo yake nepi tu.
Bwana bwana bwana.
Sizungumzi vitu vya propaganda, clip yake ipo huko kahojiwa asubuhi hii.
Bwana wewe.
Hii inatakiwa kauli itoke kwa rais wa klabu.
Una
Yaani amemkataa, sizungumzi alikuwa kwenye hili. Anasema anataka tamko kutoka kwa Engineer Hersi. Kwa nini ameondoka Saidi Selemani?
Ina maana moto unafurukuta kunako klabu ya Young Africans.
Kwa nini ameondoka Saidi Selemani? Analetwa Juma Shabani. Ameondoka Saidi Selemani analetwa Juma Shabani bila taarifa.
Bwana, wanakusikia ujue Mnandi.
Wanisikie, wanielewe, sawa? Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Sisi uongo tunaweka huko, hapa tunasema ukweli tu.
Wao wanasema mbele daima nyuma mwiko.
Nyuma mwiko hii. Hii ndio nyuma mwiko.
Wao wanasonga mbele tu.
Mbele kila siku makocha wanamiminika, kweli mbele hiyo.
Wao wanasonga mbele tu bwana.
Muongoza safari hayumo. Hiyo safari anaongoza nani? Yaani wewe treni ukakate loko itatembea.